Na mtazamaji, tumejawa na furaha riboribo kwa ajili yako wewe, tunasema ni asante. Zidi kusikiliza Hope FM na pia kutazama Hope TV, kwa maana tunasema hapa ndipo, hapa ndipo nyumbani kwa wewe ambao unataka pia kupata kutiwa moyo katika maisha. Tuachane na hayo na tukukaribishe pia katika kusherehekea kwetu miaka 20 ya Hope FM. Tuangazie taarifa nyingine, tuelekee kule kaunti ya Embu ambapo mafunzo ya kidijitali yanaendelea na huduma za maktaba ya kitaifa humu nchini tawi la Embu kwa ushirikiano na kikundi cha walemavu wa kutoka ama kuona katika kaunti ya Embu wametoa mafunzo wa ujuzi wa kidijitali kwa walemavu hao. Kulingana na msimamizi wa maktaba Jane Rose Mokami, mafunzo hayo yanalenga kutoa nafasi za ajira za kidijitali ili waathiriwa hao wapate riziki. Naye mratibu wa kikundi hicho cha walemavu wa kuona Martin Nyaga amesema kwamba kukumbatia teknolojia kutawapa zana wanazohitaji katika ulimwengu unaobadilika kwa haraka na dijitali.
Hii organization yetu inashughulikia sana walemavu wa macho kwa kuwasaidia kuaccess accessibility, mobility kits kama hii white kits, vitu kama computers which are customized for use by blind people and a few other items which we will unveil because today nimekuja hapa kusaidia watu wa Embu wale wamejiunga kwa kikundi inaitwa Embu Library Disabled Group na disability devices to assist them navigate around and also be compliant to the current life of digital life.